Timu ya wachunguzi wa Korea Kusini imemtia nguvuni Rais Yoon Suk Yeol ambaye ametimuliwa kwa madai ya uasi kwa sababu ya kutangaza sheria ya kijeshi ambayo aliifuta muda mfupi baadaye kutokana na upinzani mkubwa kutoka kwa wanasiasa na wananchi wa taifa hilo. Ofisi ya upelelezi wa pamoja ilitekeleza waraka wa kukamatwa kwa Rais Yoon Suk Yeol leo Januari 15, mamlaka zinasema katika taarifa siku ya leo, na kumfanya Yoon kuwa rais wa kwanza wa Korea Kusini kukamatwa akiwa bado madarakani. Shirika la habari la Korea Yonhap liliripoti kwamba naibu mkuu ofisi ya upelelezi wa ufisadi Lee Jae-seung aliongoza uchunguzi wa Yoon ndani ya chumba cha uchunguzi kuanzia asubuhi ya Jumatano, huku wawakilishi wa kisheria wa Yoon wakiwa naye. CIO ilisema kwamba Yoon atashikiliwa katika kituo cha kujihifadhia cha Seoul kilichoko Uiwang baada ya uchunguzi kama ilivyoripotiwa na Reuters. Katika ujumbe wa video uliotolewa mara baada ya Yoon kukamatwa, alisema alifanya uamuzi wa kukubali uchunguzi kuhusu jaribio lake la sheria ya kijeshi kufikia kutokuwa damu. Wachunguzi na polisi wa Korea Kusini walitumia ngazi kuingia katika makazi ya Yoon baada ya kuanzishwa kwa vizuizi na huduma ya usalama wa rais ambayo iliweka magari kwa ajili ya kufunga mlango, kulingana na ripoti. Maelfu ya watu wakiwemo wafuasi walikusanyika nje ya nyumba ya Yoon, huku kundi la wabunge kutoka chama tawala cha kihafidhina cha People Power Party na mawakili wa Yoon wakijaribu pia kuzuia kukamatwa ndani ya makazi hayo, ripoti zinaeleza. Baada ya kukamatwa, msafara wa Rais Yoon ulionekana ukiondoka katika makazi yake mlimani huku ukilindwa na polisi. Gari ambalo kwa kawaida lilikuwa likimpeleka Yoon baadaye liliwasili katika ofisi ya upelelezi wa ufisadi kwa wataalamu wa juu katika jiji la Gwacheon karibu. Kukosekana kwa Yoon katika makazi yake ya rais kulikuja masaa machache baada ya kukosa kuonekana katika kikao cha kwanza cha kesi yake ya kutumbuliwa kwa sababu ya kutangaza sheria ya kijeshi kwa muda mfupi mnamo Disemba 3. Taarifa zinasema kwamba takribani maafisa 1000 wa polisi walihusika katika operesheni ya kukamatwa katika makazi ya Rais Yoon. Sasa atakabiliwa na maswali. Duru za habari zinaeleza kwamba ofisi ya upelelezi wa ufisadi inaweza kumshikilia kwa muda wa saa 48, kisha wanahitaji kuamua wakati huo ikiwa wanahitaji kuomba waraka wa kumtia nguvuni kwa muda zaidi au la. Hata hivyo, Yoon anatiwa nguvuni mara baada ya majaribio kadhaa ya kumkamata yaliyoshindikana. Yoon hakuwepo katika ufunguzi wa kesi yake ya kutimuliwa siku ya Jumanne, na mahakama ya katiba ya Korea Kusini ilisema wanahitaji aonekane, na sasa baada ya kukamatwa inategemewa kuonekana katika mahakama hiyo siku ya kesho kujibu mashtaka dhidi yake. Operesheni hii ya leo ni jaribio la pili la wachunguzi kumkamata Yoon. Jaribio la awali halikufanikiwa, lilimalizika baada ya mzozo wa masaa kadhaa na timu yake ya usalama ndani ya makazi ya rais mapema mwezi Januari. Tangu wakati huo, Yoon alikuwa amekaa ndani ya vila vyake vya mlimani huko Seoul kwa wiki nyingi katika juhudi za kuepuka kukamatwa. Pia alikosa kuonekana katika kesi yake ya kutimuliwa Jumatatu asubuhi, jambo lililosababisha vikao kuvunjwa dakika chache baada ya kuanza. Mawakili wa rais aliondolewa mamlakani walisema kwamba hata kuwepo katika kikao cha kutimuliwa, wakiongeza kuwa atawezeshwa kujieleza kwa uhuru kutokana na juhudi zinazoendelea za kumtia nguvuni na mamlaka. Kesi hiyo inaendelea baada ya bunge la taifa la Korea Kusini kupiga kura mnamo Disemba 14 kumtimua Yoon kwa sababu ya kutangaza sheria ya kijeshi katika hotuba ya ghafla mnamo Disemba 3 mwaka 2024. Baada ya kuibuka kuwa maarufu kama mkuu wa mashtaka wa rais wa zamani wa Korea Kusini Park Geun-hye kwa tuhuma za ufisadi mnamo mwaka 2017, Yoon alichukua ofisi Mei mwaka 2022.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.